From the voice of praise lies a great story of transformation, a story that to many is unbelievable, one that has brought complete change not only to the individual's life, but to many. From the world of darkness and satanic worship to seeing the light, Nelson Namanda is one that has gone through pain before seeing the light at the end of the tunnel.
Kwa majina naitwa Nelson Namanda Fwamba, ama Mr. Nelson. Mimi ni I'm married, niko na wife, niko na mtoi mmoja anaitwa Testimony, and pia niko na familia, wazazi wangu. Niko na mama juu my dad alipass last year. Mimi ni first born kwa familia yetu, but we have another brother who is my step brother mwenye alitangulia, but sasa mimi kwa mama yangu mimi ni first born. We are four, and I have a story to share because mimi personal, I always feel like also I just want to ask God for forgiveness for what I did, because mimi actually mimi nilizaliwa Nakuru, huko ndo tulikuwa tuliishi nikaa bado mi mdogo hadi wakati nilifika class 3 ndo tukahama tukarudi Western. Wakati nilirudi nyumbani nilijiunga na shule ya primary ilikuwa inaitwa Manani RC. So pale ni wakati nilijiunga nikiwa class 3, by then juu wakati nilitoka Nakuru nikaenda nyumbani nilikuwa mfiti sana chuo nini whatever. Actually wakati nilirudi home nilikuwa na lead number 1 kuanzia class 3 hadi class 6, mimi nilikuwa tu number 1. Yani anytime wameita mtihani nilikuwa na lead. Kitambo walikuwa wanasomanga number 1 to number 3 unapewa zawadi. But wakati nilifika class 6 hapo ndo maisha yangu ilibadilikia, because mimi unajua most of the time ukitoka shule unaenda nyumbani, umetumwa na madhe, enda sokoni, enda maji. Na kule nyumbani huko Western tulikuwa na place inaitwa kwa Kibukusu is called Esevele. Kwa wanajua kama ni wenye wanajua hiyo language they will understand that. So nilikuwa nimetoka shule like 4:30 inaelekea 5, na unajua kule kuna miti miti mingi. So ni wakati nimeenda kuchota maji, nilikuwa nimebeba mitungi zangu huku na huku, nimeenda kuchota maji. The moment nilifika pale mtoni, nikakutana na mama mshosho, alikuwa amevaa nguo za white na alikuwa amebeba hiyo pot kwa kichwa yake na amevaa white kutoka chini hadi juu, na akanisalimia. In fact wakati alinisalimia tu na akaniambia, sasa wewe ni wetu. Mimi sikuelewa. Unajua at the end of the day bado pia niko myangu. Sasa unajua nilichukulia juu ni mshosho, nilichukulia tu ni kawaida venye mashosho behave. Wanaona au ni kama mjukuu wangu, ananiambia wewe ni wetu. Mi sikuchukulia kama ni big deal. Mi nikachota maji na nikarudi nyumbani. So wakati nilirudi nyumbani ilikuwa kitu kama 6 ikielekea jioni jioni, nikaanza kusikia mwili unawasha, najikuna najikuna. Hata hiyo day nakumbuka my mama akaniuliza nini mbaya, nikamwambia nasikia tu najikuna kuna. So that day tukishakula tu sapa kwenda kulala, mi sikulala na peace. Nilikuwa na feel ni kama naona vitu, ni kama naona watu wanachukua mapanga juu, ni kama wanataka kukatana, naona blood, naona blood. Wakati ilifika kitu saa 8:30 nilijipata tu wase uonaga kama hizi movie una like somebody ameamka na the spirit imetoka na msee amebaki. That's how it happened to me that night. Nilijipata nimeamka, na the moment niliamka niliangaliaga hivi nyuma, naona mwili yangu imebaki, but ninaona mi na walk ninaenda. Na the moment nilikuwa na walk ninaenda, nilijipata niko at the same place mahali tulimeet na ule mother. Ndio nikajipata niko pale. Na the moment nilifika pale nikaona tena the same mother mwenye alikuwa pale, akaanza tu kuniita hivi. Sasa hakuwa ati anaongea, alikuwa tu anafanya hivi, anafanya hivi, mimi nikamfuata tu. The moment niliendelea kumfuata, nikajipata tu place kwa tunachota maji, the same place hapo tu kando kando. As in ikifika usiku inakuwa ni altar, inakuwa imetengenezwa ni kama altar. So hiyo siku nikajipata niko pale, na the moment nilijipata niko pale, nikapatana na watu wengine walikuwa like 110 people. So tukafika pale, nikawekwa katikati, wakaanza kuinua mikono waki bow down, waki bow down, waki bow down. So unajua the moment wanafanya hivyo, kulikuwa na snake, a very big snake, ilikuwa na makala mingi na ilikuwa imevalishwa ring, na hii ring ilikuwa ina shine sana. So the moment ilitokea huko ikakuja pale katikati mahali nimesimama pale, inainua kichwa, alafu sasa unajua ni kama mnaangaliana.
You see, the moment mnaangaliana na huyu anaanza kuniambia, sasa wewe tunataka ukuwe unatufanyia kazi. Na ndio tujue utatufanyia kazi, tunataka tufanye to make sure tumekutengeneza ndio utakuwa unatufanyia kazi venye tunataka. So wakafanya nini? Wakanikata. Dada, hiyo ni kwa mguu hapa, na kuaga na alama fulani inakuaga hapa, wakakata wakaeka. The moment walinieka hivyo, nikajipata tu once. Unaona ile design ulitoka kama spirit, but once ni wameshanieka tu hivi, nikashtuka. Na wakati nilishtuka personal, nilipata mwili yote imejaa maji. Na wakati niliangalia hapa, nikaona yani venye walikata, nikawa kumeshonwa, but kulikuwa na kitu kama, yani unaona nikaa kuna damu bado inaenda. So from there ndo mimi maisha yangu, that night, that is when my life ili change. Nikakuwa nafanya vitu zenye si za kawaida. So hata nikienda shule, ndio naenda shule, but ile concentration hakuna. Unapata tu wananiambia, hey, leo tunataka ufanye kitu fulani, leo tunataka uende ubebe chakula upeleke the snake. Unajua sasa ni kama unapatiwa hiyo, as in tunaitanga assignment, leo wewe ndio unapeleka. So unajua sasa ujue sasa hiyo kitu imekuingia kwa akili, imesha kuingia and you cannot do anything about it. Wao ndio wanakucontrol sasa. You see, hata wao ndio wanakucontrol, anything wanasema lazima tu utafanya. So unapata niko shule, I cannot concentrate. Unapata tu mimi, sio mimi, in fact sasa kitu yenye ilianza, nilianza kujipata sasa mimi sikuwahi kuwa natumia drugs ama nini, nikajipata nimeanza kuvuta, navuta bangi, napewa pombe. Kuna hii ingine, kuna hizi dawa watu walikuwa wanajipiga, sijui, okay, inaitwa like a cocaine, ni cocaine, unapigwa na shindano. So from there nikaanzaga kujipata niko kwa hizo vitu, na the moment inakuwa kwa zile vitu ndio natumika sasa. Unajua sasa because wanajua sasa huyu tukikutumia itakuwa vizuri. Nilikuwa natuma, by the way, mission yangu ya kwanza nilifanya nikiwa tu hiyo class 6. Nilienda kwa church kule Busia. Yeah, nilienda kwa church Busia nikiwa class 6. Nikatumwa, akasema sisi tunataka uende kwa hiyo church. And the moment umefika kwa hiyo church, tunataka tu make sure hiyo church hata wakipreach hakuna kitu itawaka kwa hiyo church. You see, hakuna kitu itawaka. Na I feel like maybe also mimi nilikuja nikarealize pia the church pia tuko na problem, because unapata wale men of God who are preaching the word, they are not serious with the word. Because mtu kama mimi naweza ingia kwa church na nifanye vitendo kazi yenye nilikuwa nafanya na pastor wako pale, kumaanisha they are not serious with what they are doing. And for me, I feel like the church inafaa ikuwe serious na kupray, watu wasichukue tu maombi kama kitu ya kawaida. Na sasa wakati ilifika class zetu akasema sasa wewe umekuwa mature, you are now a mature person, na tunajua kuna vitu unataka personal, kuna maisha mzuri unataka, si ndio? Naambia of course mimi pia nataka maisha mzuri, unataka yani hizo vitu mzuri zenye unataka tunataka kukupatia, but at the end of the day ndio to prove wewe unataka kukuwa part of us, tunataka utupatie kitu moja kwa mwili wako. Na unapiga hesabu, ninaangalia mimi personal nilizaliwa kama I have everything, my parents know that I'm a normal person, I have everything. Nikajiuliza, what if I give these people hii kitu wanataka, na mamangu akajua hiyo ndio, by the way ndio kitu ilikuwa kwa hesabu. At the end of the day me nilikuwa na believe hata kama niko kwa cult, but sasa nikose kidole moja, mamangu ataniuliza hiyo kidole ulipeleka wapi? So nikamwambia mimi nitatoa kidole yangu ya mguu. Na wakaniambia hata before utupatie, enda tena ufikirie vizuri. Na because umekuwa tormented, hizo spirit zimekuingia, as in whatever you are doing, una feel tu you are doing something which is right, hau regret, unaona? Na juu unataka vitu mzuri, wanakuonyesha ile mandhari ya maisha mzuri, inabidi tu umefuata. Na unajua at the moment, by the way, those things zilikuwa zina happen the moment babangu pena alikuwa amepatwa na stroke 2000. My dad alipatwa na stroke, haongei. Na unapata life imekuwa hard, mzee alikuwa na pesa, tumetumia pesa apone juu ako na stroke, imekuwa ni ngumu. So unapata ai, hii life imekuwa ni tricky, mimi sitafaulu. Nikafikiria, by then nilifikiria like 2 days. Na hata before ni cement make up mind, nikasikia wananiongelesha, naambia tunakungoja, tunangoja utujibu. Ndio nikamwambia leo sasa leo ndo nime make up my mind. So that night ndo tulimeet sasa, tukameet vizuri, na unajua tena ni kama tu kasherehe fulani.
Wanatengeneza machakula hizo tu most of the time I used to, tulikuwa tunapenda, walikuwa wanapenda nyama na kuku, na most of the kuku zilikuwa zinachinjwa ni kuku za black. Yeah, zilikuwa kuku za black. So hiyo siku ikafika, nikakuwa ni kuenda huko. So the moment nilifika pale, wakaniambia, "Sasa Nelson, umeamua aje?" Kaambia mimi nimeamua kuwapatia kidole ya mkono, ameniambia ya mguu. So wakaniambia there is something very slippery, iko slippery hivi, unaekelea. So the moment unaekelea, there is something kama ni something sharp sana, yaani hata venye inatoka place inatoka na ikuje tu hiyo kidole, ndo nakwambia uwezi hata nilishindwa juu niliwaambia unataka nakwambia hii ya pili, hii kubwa, alafu hii ya pili unasikia tu imetoka. Na the moment imetolewa hivyo, hiyo damu ikiteremka hivi pale place iko slippery, ile snake sasa ina leak ile damu, you see, ina leak ile damu, alafu mahali wamekata juu nasikia uchungu, wanachukua matawi, kuna madawa wametengeneza, wanachukua hizo madawa wanaingiza, unachukua mguu wanaingiza ndani ya hizo madawa, wanashikilia mguu, inakaa hapo, unakaa hapo, unakaa hapo, then ukishakaa hapo uchungu ikishapoa, wanakupatia pesa. So the moment walimaliza, nikakuwa narudi nyumbani, nilikuwa na limp by then nikitembea. Sasa wakati nilifika nyumbani, my mama akaniuliza, "Nini mbaya na wewe?" Nikamwambia, "Ah, ni madhe nilikuwa naenda loo. Unajua sasa ni asubuhi sasa na venye nimefika hata venye unajua wanafunganga mlango, but venye mimi uingia kwa hiyo nyumba unaweza shtuka sana." Naambia, "Ah, madhe nilijigonga mahali." Yeye akachukulia tu ni hivyo. But after like one week nikakuwa niko sawa. Sasa from there I was like now a beast. You see, watu wanaonanga vitu, mimi sasa nilikuwa nafanya vitu strange. Like per day I used to sleep with like six girls per day, mademu wa sita. Sahau ninaenda kwa hizo churches, naenda kufanya hizo mission na make sure nikienda kwa hiyo church, ule pasi kama yuko sawa, vitu zitamkalia tu ngumu, haezi make it. Na still bado pasi ni kama tena nilikuwa na associate hadi na unajua una associate na pastor, utajua tu pastor ni muongo. Hata unamwangalia tu unaona, ah, huyu pastor ni muongo. So wale unajua wale members wakikujanga kwa church, wanaangalia tu ile dem supu, unalala na yeye, unalala na yeye. Na kitu ingine ilikuwaga unajua, because wanajua generation ya wasee wengi wenye wajui God, wanapenda kuparty, wanapenda kukula vizuri, wanapenda pombe. So nilikuwa napewa pesa, unapata tu mimi ile nikiingia mahali kama club, I just buy for people na wanunulia pombe na hakuna ati hiyo pesa ati nilinunuaga kitu ya maana. You see, nimekuwa kwa hiyo industry ya cultism for more, kama hiyo 17 years. Mimi vitu nimefanya, as in at the end of the day mi huni haunt, mi feel like nilifanya mistakes. Like most of the time nimekuwa nikiambia God, "God, I want you to forgive me for what I did," because na feel like ule dem nililalaga naye na through those powers za devil worshiping and whatever, maybe ali backslide mahali, maybe alifika mahali life ikamkalia ngumu. God, naomba sana kama mimi umenideliver, then I want you to go kwa maisha yao, udeliver maisha yao, wafanye wakuwe perfect. Mi kuna hii story ya Job, kama unaweza, I know najaribu, kuna story ya Job. Unajua kuna ilifika point where walikuwa ni kama the devil is an argue na God, na God anamwambia unaweza fanya everything na huyu jamaa but usiguze heart yake. You see, like for me ilikuwa ni kama God was trying to do something in my life. Hata although nilikuwa kwa ile cult, God alikuwa anataka kujidhihirisha kwa maisha yangu, ndo nikitoka huku nje niambie wasee whatever is going on. You see, like let me tell you, vitu kama kuua, hizi vitu hivyo hivyo zinafanyika, si God anataka zifanyike, ni because ya tamaa ya wanadamu. Mimi tamaa ilinifanya nikiwa very mless. Saizi niko 26, but vitu nimefanya najua mtu mwenye aka 100 years hajawahi fanya. So at the end of the day mi feel like na feeling mahali naanza kuambia God namuulizanga kama ameniforgive kabisa, but the more ninaendelea kuishi venye naishi hivi ndo na believe kumbe God will change himself, unaona. So mimi wakati ni 2014 ndo nikuwe delivered, nilikuwa nimepatiwa mission ya kwenda church, na I remember ilikuwa ni Kitengela. You see, mimi nimetembea hizo town zote.
Nimetembea, nimefanya hizo vituko zote zenye nilitaka kufanya. Nimelala na wasichana, everything nimefanya. So nini ingine imebaki? You see, raha nimepatiwa, kama ni pesa nilikuwa napatiwa. But you know those people walikuwa wakinipatia pesa. Si pesa ati ukipewa kama 20,000 ati utaenda ati utabaki na change. Inaishanga huko. Unajua kwa nini wana make sure inaisha ndio urudi huko wakupatie. Ndio before wakupatie kuna appointments wanakupatia ufanye. But wewe umezoea kupewa. Wewe unaonanga tu hivi pesa mpya mpya zimefungwa, mpya unapatiwa. You will always go, utaenda, but wewe unasahau whatever you are doing is not right. So for me hiyo 2014 ilikuwa nimepatiwa mission ya kwenda kwa church. And that was my turning point.
Easy come, easy go, as they say. Nelson lost everything, including money that he had received from satanic worship the moment he stepped into a hostile environment, which was not favoring the kingdom of darkness.
Kuna mama alikuwa anamwombea, akamuita, akamwambia, nataka kila mtu afunge macho. But for me, God ni kama sasa God anataka sasa kufungua maisha, kufungua macho yangu vizuri. Juu hizo vitu zote nimefanya. Nimeenda kwa hizo church, nimeenda nimefanya hizo vitu kwa nimefanya. Nimelala na wasichana, nimedanganya, hata nimecon wasee. You see, hiyo by the way, hiyo ndio ilikuwa swag. Hiyo ndio ilikuwa swag ya huko. Na imagine sasa God ananifungua macho, ananiambia, I was feeling like kitu inaniambia usifunge macho. Nilifunganga macho na but nikaangalia hivi, nikaangalilia na moja hivi nijue upa si nini anafanya. Nilikuwa surprised. Ule pastor anaombea ule mama, unajua kila mtu amefunga macho na ni pastor amevaa vizuri, ana suti mzuri, ana nini. Alitoaga mguu ya kuku yenye imekauka vizuri, by the way, vizuri, akatoa kwa mfuko wake, mfuko huku, na akachukua na akatupa kwa ile besheni. Akaanza kuambia ule mama, mama, unaona vitu zenye zinakula maisha yako. You see? And the moment anaanza pale anasema, oh, tuko na mafuta hapa, tuko na vitambaa na kuna vifagio hapa, na ukichukua hii kifagio ukinunua utaenda ufagie nyumba yako, shida zitapotea. Na from there God aliniambia there's nothing like that. Sijatuma watu wangu kwa hii dunia kwenda kuuzia watu vitu ndio wapate pesa. Nimetuma watu waende wahubirie watu true, wahubirie watu neno. Na ukihubiri neno kwa ukweli, mimi nitaamurisha watu watakubariki. Na from there nikatoka tena the same night. Sasa inaelekea asubuhi saa 11. Nikatoka hapa nashindwa naenda, nikaendaga Kitengela. That pia I feel like God alikuwa anaanza saa kuprepare Mr. Nelson. Alikuwa anani prepare. The moment nilifika Kitengela, nikakutana na pastor who is now my bishop. And let me tell you, first of all, ningependa kumappreciate sana because Bishop Matthew ni God sent in my life. Alikutana tu na mimi kwa barabara na nikakuja kurealize ni kama hiyo ndio swag yake. Akikutananga na vijana vijana kwa barabara anakugotea, mnacheka. So the moment alikutana na mimi aliniambia, wewe unakaa mwimbaji mzuri sana, but you need to repent. You see, God ni kama alikuwa ana speak kwa maisha yake, ananiambia you need to repent. Na ni kama hata alijua tu mimi sina kitu chochote, akanichukua akaniweka kwa kanisa. Wakati aliniweka kwa kanisa akaniambia, we omba Mungu sana, uko na talent ya uimbaji na Mungu atakutumia siku moja. Na from there nikauliza God, now God, I'm a singer na mimi niko na ile passion ya uimbaji. What do you want me to tell your people through my ministry and music? Akaniambia, first of all, remember where you came from. You are just a photocopy. Maisha umeishi ni maisha mbaya, ni maisha ya uchafu, ni maisha hata itamaniki. Wewe umeishi photocopy na nataka ukue original. And just put the uiweke according to itafikia hata hii generation na watakuelewa kenye unasema. That's when Mungu alinipatia nyimbo inaitwa Photocopy. Na the moment alinipatia nyimbo Photocopy, hata place nilienda kurecord ni kama tu God alikuwa anafanya maneno. I just paid like 7K pale Still Alive na nikafanya nyimbo inasema sitaki kuwa photocopy. Na unajua the moment bado nimeamua sana nataka kufanya kazi ya Mungu, the devil is not ati amelala. Anajaribu kumake vitu zangu zikuwe hard. Nikijaribu kupray ni kama anang'ang'ana. Nikijaribu kufanya kitu haiwork. Nimekutana na video director mzuri, tumefanya video like 1 year, hiyo video itokangi. Na shida, what is going on? Ndio nikaanza kuuliza God, I feel like there's something wrong. Because vitu haziwork, vitu hazimove. I realized nilikuwa nimesahau. Unaona hii alama nilikuwa nimekuwa alama hapa. Those things, kuna vitu kumbe zilikuwa zimebaki na zina hold maisha yangu. Anything I'm trying to do is not working. Nashindwa, what is going on? What is happening with my life? Na sasa hiyo najaribu kupray. Then nikafeel tu in my heart, nikaambia God, I'm praying for this part. Just kama kuna kitu yote inahinda maisha yangu nisiendelee kupitia hii kitu, God, I declare right now that hii vitu ziondoke kwa maisha yangu kabisa na nikuwe niko free. Mimi breakthrough yangu by the way imeanza last year. Ndio unasikia kwa God hakunaga shortcut. Niko na mentors wenye wamenijenga hadi venye nimefika hapa, na niko na mtu mmoja anaitwa DJ Star. He's a DJ anaitwa DJ Star. Akanipata kama ilikuwa 2017, akanipata December, akaniambia, Nelson, Najua life yenye unapitia na najua place God amekutoa, si ati ni rahisi, but wewe vumilia kwa huu God na uko na pray God. God ataleta watu kwa maisha yako na wataku. But nilikuwa naona kama hiyo dream haitaikuja through. So we used to pray. But last year December tulienda Malindi Mission. Na unajua hiyo Malindi tukienda hiyo mission, si ati tunaenda kulipwa. Sisi hatukuwa tulipwe anything. Tulikuwa tumeenda ministry just to go and minister. Hata pastor anaitwa Pastor Sach alituita akasema, mimi mkuje tu mpige huduma na muamini God atawalipa. And let me tell you, breakthrough yangu ilianza last year because I met this man, anaitwa Mr. Maina, watu wanamjua kama Mr. Mrefu. Tulikuwa naye Malindi because yeye ndiye alikuwa anaendesha ile truck. But let me tell you, kuna prayers zingine watu tukiomba tuko tunazichukulia serious. Mimi nilikuwa na pray naambia God, God, mimi sitaki kujua utaleta manager na kazi. Mimi nataka manager mwenye atafanya hii ministry ionekane. By the way, hata kukutana na nyinyi ni yeye ni kupitia mkono wake. Maana kama singefika place niko, maybe hamungenijua, hamungejua Nelson ako na kitu anataka kushare na watu kule nje.
People meet friends in unique ways, and for Nelson, he met a friend that was to shape his destiny for good. The best way a mentor can prepare another leader is to expose him or her to other great people, and this is exactly what Daniel Muthua is doing.
Kwa majina naitwa Daniel Muthua Maina, na nyumbani wananiita Baba Kasheri, lakini kazini wananiita Mrefu, na mimi ni dereva wa trucks hizi za matangazo. Nimekuwa nikifanya for some time, nikizunguka nikifanya matangazo. So mimi ndio ni manager wa Nelson, na tulikutana tu tukifanya matangazo tukiwa kwenye road show. Na mimi si mtu mambo ya muziki ama mambo ya wasanii. Mimi nilikuwa wasanii wakimaliza shughuli zao wanakuja kwangu, nawapea platform, nazunguka nao wakiuza talanta zao. So Nelson tulipatana naye Mombasa nikiwa kazini, walikuwa wameitwa roadshow, wakaja kwetu wakaambiwa wa perform, na after kuperform alinitafuta tu kiajabu sana. Anataka kuongea na mimi kwa sababu Mungu amemuonyesha ya kwamba mimi ndiyo nitamuongoza. Na mimi nilikuwa mtu wa kuongozwa, so ilikuwa kazi ngumu kuelewaje utaongozaje mtu ambaye wewe ni mtu wa kuongozwa. But nikachukulia kama challenge na nikataka kujua sana mambo yake. Na kulingana na kujituma ambaye alijituma, nikaona hiyo ni kitu ambacho labda tunaweza kuona kama huduma yake inaweza saidia mtu yoyote. Na hapo ndo tukaanzana, nikakuwa kama manager wake, tukisukuma hiyo huduma yake. Ina maana kuna watu wengi wana uwezo mkubwa sana ambayo Nelson alipita kando yao. Kuna watu wana milioni wamejiwekea nyumbani, but hawakuwa msaada kwake. So inakuwa kwamba sisi wenyewe lazima wenyewe tujirudishe, tuone ya kwamba jukumu ni letu. Kama tunataka mambo yabadilike, sisi ndio wenyewe tutakuwa tukibadilisha hayo mambo, na hata kama ni madogo kivipi, wewe ndio mtu wa kwanza wa kufanya mabadiliko.
Na mimi ningependa kuongelesha wale wazazi wananitazama saa hizi. Wewe the moment maybe umeingia job kuanzia saa 1 hadi saa 2, umeacha watoto tu pale, you don't know about, you don't care about them because you are working. Maybe mzee ana work, wewe una work. Would you always take time with your kids? Ujue hawa watoto wako namna gani? Hata maybe mtoto wako saa hizi kuna hata anaweza kuwa hana kidole kama mimi. Chunga sana, uangalie hiyo kitu. Lazima tukue responsible kama wazazi na tujue watoto wetu wanafanya nini wakati hatuyuko pale. Ukitoka kazi, make sure uko na time na watoto. Na kama pia by the way ungependa because mimi ninawaongelesha hao vijana, naongelesha, hiyo ndo burden God amenipatia. Kuna maybe venye unataka niwafikie, ama mnataka nikuje ni share story yangu, nielezee watu venye kuko, because we need a good generation.
Gary Blair states, what people remember is the beginning and the end, how we start and how we finish. Therefore, start fast and finish strong.